Swala la mrahaba nimeambiwa kwamba liko mahakamani, ni kweli uongo? Aliyejenga hoja ya mambo ya mrahaba, ni kweli liko mahakamani? Haliko mahakamani? Nakala ya hukumu unayo? Lete tafadhali. Ah, rafiki yangu, mbona unakuwa kama sio Mkuria bwana? Unatembea na ushahidi bwana. Mkuria huwa anatembea na ushahidi. Au wewe kabila gani? Sasa ushahidi uko wapi? Mkuria gani wewe? Wewe unakuwa utafikiri hujawahi kula kichuri bwana? Eh? Unatuangusha Wakuria wenzako bwana. Bahati mbaya basi tumekusamehe, maana hiyo sio ya Kikuria kabisa. Mkuria anapoenda kwenye kesi yake anakuwa na box la ushahidi, ndio tunavyowajua Wakuria, na anakuwa na fimbo ya kujili ya kumchapa mtu yoyote atakayetaka kunyang'anya hilo box, au sio? Kwa hiyo utanipa hizo document, umpe mkuu wa mkoa, alafu mimi nitazitazama. Lakini nitaka tu niwaombe watu wa Nyamongo, pamoja na kwamba document tutazitazama, nitaka kuwapa ombi moja kuhusu eneo hilo. Mtakapokuwa mkilizungumza na kujadiliana, ni vizuri mkatengeneza utaratibu wa kupendana watu wote wa jimbo hili, wa wilaya hii. Ni vizuri mkatengeneza utaratibu ambao mtu mmoja asikasirike kama mwenzake katika eneo hili hili naye amepata kidogo. Maana tumekuwa tuna changamoto maeneo mengi ya nchi, kuna watu wanataka wapate peke yao hivi. Kama na unaweza kuwajua tangu wakiwa watoto wadogo. Mnajua zamani, siku hizi watu wanakula na vijiko. Zamani tulikuwa tunaweka wali hapo au ugali mnakula pamoja, sawa eh? Sasa kuna wale watoto tangu wanakuwa unamuona ukiweka ugali hapo unaona anakata nusu, anasogeza kwanza upande wake, au kama ni wali anakata nusu, au kama kichuri ukiweka akichukua kunywa hivi anamaliza nusu kabla wenzake hawajagusa. Sasa wakati mwingine zile tabia mtu anakuwa nayo, uongo kweli? Akikuwa nayo akisikia kata nyingine nayo imepata anakasirika, akisikia kata nyingine imepata nayo anafanya nini? Anakasirika. Sasa sisi tujenge moyo wa upendano, kila tunachopata tuulize, je, na wenzetu kwenye halmashauri pia wamepata? Tusikie raha kugawia wenzetu, na Mungu anajali, anabariki wanaotoa kwa ndugu zao. Uongo kweli? Mungu anabariki wanaotoa kwa ndugu zao. Kwa hiyo lazima na sisi tujenge moyo wa kupendana, moyo wa kugawana kidogo tulichonacho. Tusijenge moyo wa kubaguana na moyo wa umimi. Tujitahidi tupendane, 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 tupendane. Mmenielewa? Ni muhimu sana. Mtakapokuwa mkizungumza hili ni vizuri msilisahau.
Uko peke yako, hakuna mwenzako, twende uendako, nipo wa kwako, uko peke yako, hakuna mwenzako, twende uendako, nipo wa kwako, ananipenda, nampenda sana, ndo maana niko naye, nampenda sana, ndo